E bwana, tuko hapa na mwanadada Maimartha ameweza bwana kuibuka hapa na taarifa akidai kwamba Harmonize na Kajala Masanja wameachana. Maimartha ameweza kuibuka hapa na taarifa, anasema kwamba Harmonize na Kajala Masanja wamepigana chini, hawako pamoja tena, na amemuomba hapa MC Grabi kwamba bwana kama alikuwa na ratiba bado ya kufungisha ndoa Harmonize na Kajala Masanja, basi afute hiyo ratiba kwa sababu tayari hawa watu wamepigana chini. Maimartha ambako ameposti na kusema penzi la Kajala Masanja na Harmonize limevunjika. Penzi la Kajala Masanja na Harmonize limevunjika, na hii ni part 1. Kumekucha, kumekucha jamani, penzi la Harmonize na Kajala Masanja limevunjika. Samahanini sana, mwambieni Garabi harusi hakuna tena. Kajala Masanja amerudi kwa mpenzi wake Emmanuel, anafanya biashara China. Anafanya biashara China. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema mbona maumivu ya moyo nayapata mimi jamani. Huyu akaja akasema yani hawa watu wanatuumiza hawajui tu. Huyu anasema habari nisizopenda kusikia. Huyu akaja akasema tupo wengi sana, sipendi kabisa hata mimi kusikia. Huyu anasema si ilikuwa push tu ya project wakuu, kwani kweli walikuwa wamerudiana? Huyu akaja akasema muongo, we nenda kwenye status ya Kajala Masanja hapa IG kamposti Konde, we unaamini huyu bibi? Huyu akaja akasema huyo bwana ni muongo, mbona wameposti wako pamoja? Huyu akaja akasema kwamba penzi gumu kudumu ni hili limekuwa kama maisha yangu. Huyu akaja akasema sio wapenzi, Konde anamkodi Kajala Masanja kufanya kiki then anamlipa. Huyu akaja akasema kwamba umejibiwa vizuri na Kajala Masanja kwa status soon, kwamba soon happy about, kwamba soon happy about thanks Kajala. Haya. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema jamani, mimi na wapenda sana Kajala Masanja na Harmonize, nawapenda sana na sitaki kusikia chochote kibaya kuhusu wao. Huyu mwingine akasema kwamba hawa sasa kama mimi na mwenzangu, hawa sasa ni kama mimi na mwenzangu. Huyu akaja akasema watajua wenyewe bwana, mbona tushawachoka sasa. Huyu akaja akasema kwamba ulijuaje kama na mimi nilitaka kusema hivyo hivyo, tushajichokea na maisha magumu, nyie kila siku stori zao tu, tumeshawachoka. Huyu akaja akasema kwamba tumechoka baby, hata mimi nimechoka sana. Kajala Masanja kakusuta huko, kajiposti yeye na Harmonize, dada umeumbuka kimekuramba. Huyu akaja akasema kwamba nimeenda nimependa. Huyu akasema kwamba afadhali, lakini pia tunashukuru Damai maana walikaa kimya sana bila kuposta chochote. Huyu akaja akasema kwamba amekwisha shwa shwa shwa. Huyu akaja akasema Maimartha Kajala Masanja kamposti Konde kwa Insta story yake, acha umbea. Huyu akaja akasema kwamba hawa wana pangana hawa. Huyu akaja sasa aibu naona mimi jamani, nachoka mimi. Mbona imekuwa ni ghafla sana jamani kusikia hizi taarifa kwamba Kajala na Harmonize wameachana. Huyu akaja akasema kwa sasa tumechoka tena sana tu. Kwa sasa kwamba siku hizi unaropoka tu na before uongee kitu fanya utafiti kwanza, mwishowe uonekane mshenzi dada. Anyway, tuendelee kukumbuka Polepole hajawahi kujulikana popote alipo, mahali alipo hadi muda huu ni huzuni. Huyu akaja akasema kwamba nitajifungia ndani nilie mpaka nizimie endapo hizi taarifa zitakuwa ni za ukweli. Huyu anasema spendi kweli kweli habari kama hizi. Ila dada yangu Maimartha, kuna mawili, tukufiche au tukuache upigwe tu. Unajua kuyatindinganya mambo wewe. Kwa sababu kwamba mbona wamepostiana kwenye Insta story ya Kajala Masanja, acha uongo. Huyu anasema nachoka mimi jamani, hili penzi gumu sana na maumivu nayasikia mimi. Huyu akaja akasema kwamba huo ushahidi uko wapi Maimartha? Huyu anasema kwamba wanatusumbua sana wambea jamani. Huyu anasema kwamba warudiane tu, kwamba wanarudiana na kuachana kama bia. Huyu akaja akasema kwamba yani wanapasha kiporo halafu wanaachana.
Huyu akaja akasema kwamba hebu toka hapa wewe naye Maimartha wakati wamepostiana. Penzi halikai kama mshahara wa mwalimu kwamba penzi halikai kama mshahara wa mwalimu. Huyu akasema kwamba ila wewe bibi unaibikaga vibaya sana. Hebu naenda kwenye Insta story ya Kajala Masanja akakujibu huko. Ila mimi napenda Damai unavoumbukaga, na leo tena Kajala Masanja akakumbua tena. We naye huwa ni muongo sana, kwa sababu kwamba mbona wamepostiana na makopa juu? Acha kuleta taharuki wewe. Na huyu akaja akasema kwamba anatuletea taharuki huyo. Huyu akasema pia kwamba wapi huko wamejiposti. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kudumu rahisi, kurudiana rahisi pia. Anasema kwamba mimi nawasubiri tu warudiane. Penzi la awamu ya tatu limekuja kama huyu akasema kwamba aibu yako wewe mama. Huyu akasema pia kwamba sio kweli, kaangalie kwenye Insta story zao utakuja kwenye shukuru baadaye. Anasema kwamba jamani, hizi habari sitaki kuzisikia mimi. Kumbe ana mpenzi China. Huyu akasema kwamba waigizaji wanaona watu kama hawana akili vile. Anasema kwamba labda wewe ndo uachane nao, lakini wao kuachana hawawezi. Wewe bibi ni muongo sana wewe. Anasema kwamba hadi raha jamani, kamchezo kao. Huyu anasema kwamba mama muongo sana huyo, na wewe siku hizi taarifa zako hatuziamini kabisa. Huyu anasema kwamba safari hii kuna neno kabisa. Huyu akasema kwamba mimi nimeshachoka, nyene ndeni mtanikuta. Huyu akasema kwamba huyu Emmanuel naye ana akili kweli, mbona atakuja kuambulia magonjwa bure. Navyojua mimi hawa hawana muda tena, watarudiana na huyu Emmanuel atawekwa tena pending. Oya Emmanuel, hebu epuka magonjwa mtu wangu. Na nasema kwamba epuka magonjwa mtu wangu yasokuwa ya lazima. Yakasa kwamba umeona Emmanuel na kwamba Emmanuel awekewe kikao. Kwa sababu kwamba hawa ndio wanapendana kutoka moyoni, Mungu awafanyie wepesi.